Mtazamaji wangu na kusabai popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Vita vya Penzi, ikiwa kwamba ni kwenye sehemu ya 6. Sema kwamba ni pole kwa sababu ya kuchelewa kuileta, lakini hata hivyo tuingie kwenye nakala moja kwa moja. La kwangu jina ni Jesse the Presenter. Nilipofika ofisini mwa Evans nikiwa una uoga wingi sana na nisije nikakutana na Vera, nilichungulia kisha nikabisha, akanikubalia ningie. Ah, Anisa, mbona uko hivi? Tatizo ni lipi? Bwana Evans, nahitaji msaada wako sana. Mama yangu akuna ugonjwa wa mshtuko wa moyo, sasa hivi amezima, yupo hospitalini. Daktari alisema nitafute milioni 1 ili aweze kusafirishwa kwenda hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu ya kipekee. Naomba msaada wako tafadhali. Mama yangu akipona nitakufanyia kazi bila mshahara. Pole sana Anisa, naomba ufute machozi. Anisa, huna baba wala mjomba? Ni hadithi mrefu sana kuhusu mjomba wangu pamoja na baba yangu. La msingi ni kwanza unisaidie tafadhali. Niliyapiga magoti yangu chini kumwonyesha Bwana Evans kwa kweli namuhitaji sana katika maisha yangu. Alinishikilia nikasimama, kisha akanipanguza machozi. Anisa, tafadhali nyamaza, nitakusaidia. Alipokuwa akinishika mkono akinipembeleza ili niweze kunyamaza, Vera aliingia akadhani nimekuja kumushtaki. Vera alinishika mkono kisha akanitoa nje, akaanza kunigombanisha. Anisa, kitu chochote kisicho cha kawaida kikifanyika katika jumba langu, basi utakufa na kuahidi hilo. Nilijaribu kumjibu lakini aliniambia nifunge mdomo na nijifunze kupiga mswaki. Ilinibidi niondoke kwa ile ofisi. Bwana Evans alimuuliza sababu ya kunichukia. Bwana Evans, siko tayari mimi kwa haya mazungumzo. Mimi naondoka naenda kumwona mama yake hospitalini, ufanye kazi kwa bidii. Hapana, sitabaki hapa peke yangu, nitakufuata nami nimsaidie. Bwana Evans alikubali wote waweze kuja nami kuelekea hospitalini. Tukalichukua gari la Vera kisha tukaondoka. Tulipofika hospitalini, Vera alibadilika sana. Alinisifu kwa madaktari kuwa nakaa mpole tena mwenye heshima. Kisha akawaomba nambari za simu. Tulifanikiwa kumsafirisha mama kwenda hospitali kubwa, lakini nilionekana mnyonge sana. Vera na Evans waliniambia nisije nikawa na wasiwasi, watashughulikia swala hilo. Lakini Vera kwa roho yake mbaya alionekana kuwa hajafurahia na lile jambo la Bwana Evans kujitolea kwa msaada kwa mzazi wangu. Walinirudisha nyumbani kwetu. Bwana Evans aliniachia kituta cha pesa kwa ajili ya matumizi nyumbani. Baada ya wiki moja nilipokea ujumbe kutoka kwa Vera. Anisa, wewe ni mrembo sana, ningependa uje nikupe kazi, uwe msaidizi wangu hapa. Lazima upate pesa, huwezi kaa hivyo. Niliona kweli nahitaji pesa sana kuliko chochote kile, kwa hivyo ilinibidi niweze kuondoka na mdogo wangu. Je, ni kipi kiliweza kuendelea? Ungana nami kwenye sehemu ya 7 niweze kukujuza mengi, ila kwa sasa nakomea pale. Langu jina Jesse the Presenter, na kama kawaida kila siku kila wakati ndani ya Elvina Nyantika Channel moja kwa moja. Asante sana